Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mihaho bado ni nyingi, mihaho bado ni mingi au nyingi?
Watu wamevurugwa. Mihaho, mihaho.
Mihaho mingi au mihaho nyingi?
Yes. Si mingi, mingi. Mihaho mingi.
By the way ni kwamba bado watu wanapagawa kuhusiana na issue ambayo amesema Diamond.
Yep.
Issue nzima ya kutrend YouTube.
Yep.
Na Baba Levo hapa bwana amekuja na kuandika ujumbe wake mrefu kweli kweli ambao umepata comments nyingi sana. Baba Levo by the way amekuja na kusema kwamba yani kama kuna mtu anadharau YouTube atakuwa amebakia kwenye dunia iliyopitwa na wakati. Mimi mwenyewe wimbo wangu wa mapiano usipoingia trending YouTube natoa ngoma nyingine faster.
Kwa maana yake anachokitaka ni trending tu.
Ni kutrend.
Kwa maana yake ndio deal kubwa sana kutrend, kwa sababu mtu anaye trend huenda ameshaona faida ya kutrend, unapata kuna vipesa ambavyo unavipata. Kwa maana yake anasema ngoma isipo trend naenda kutoa nyingine mpaka ingie trending ndio utajua kwamba hapa nimefanya kazi.
Sasa kwamba msanii mkubwa sio kwa Afrika tu mpaka duniani, Diamond ni fire. Kwa sababu kwamba japo sio msanii, ila niliposikia kuwa YouTube sio kitu kwa msanii nilishangaa sana. Kwa nini sasa watu huwa wanasema nyimbo yangu ipo YouTube? Kwa mwingine anasema kwamba issue sio kutrend, issue ni je, anaimba vizuri? Mbona mimi mwaka 2016 nilitrend? Je, unanijua? Sasa kama hunijui, kutrend ni target tu dada. Fuatilia kwa makini, mziki mzuri ujajiwe na sisi na sio YouTube. Kwa sababu kwamba tatizo sio kutrendi bali ni kupata views. Kwamba wengine wana trendi na views 80,000, je, anapata nini cha maana? Ila wengine wana trendi na namba 1 na anapata views milioni 10, anapiga pesa. Kwa hiyo kaini kwa kutulia. Kwa sababu kwamba kumbe hamsifii mziki ila mnasifia hela zake, au sio? Kwa sababu kwamba wewe unadhani watu wanaimba ili wapate nini? Au unataka waimbe ili wapate vichaa? Sasa ukisikia Drake kajenga bonge la nyumba, unadhania hizo hela ametoa wapi kama sio mziki? Kwa sababu kwamba mwambie aelewe, unadhani watu wanaimba kufurahisha taifa bila manufaa yoyote? Kwa sababu kwamba ila sio wa YouTube kutrend, kwamba ila sio wa YouTube kutrend, basi na wewe stuka. Kufikia hapo nimegundua unachobishana hukijui. Sorry, lakini kwa sababu kwamba YouTube Marekani inalipa kwa kiwango cha juu sana ukilinganisha na Tanzania. Sasa kwamba ukiona mtu kaanza kuongea hivyo ujue tayari wameshashindwa na wanataka kupotosha wenzao, wakati hela ndo zinasakwa. Eti mziki sio hela, ya wewe umesikia wapi? Kwa sababu kwamba sawa, ila kila nchi na kiwango chake hata kwenye thamani ya pesa. Tanzania bado tuko nyuma sana. Kwa hiyo upatacho ukiona hapa kwamba upatacho ukiona hapa napiga pesa, basi shukuru Mungu sana, sio kupotosha watu kwamba YouTube haingizi pesa. Ongeza kwamba bosi kapaniki, hajamuelewa Profesa Majizo alimaanisha nini.
Kwa Mondi akapaniki.
Mondi kapaniki, hajamuelewa Profesa Majizo.
Akaja kujibu Majizo. Kwa lakini Mondi pia ukimuuliza kwamba mimi nilikuwa naelewesha tu, sijamtaja mtu.
Mimi sijamjibu mtu.
Sijamjibu mtu na wala ule ujumbe haukuwa special kwa ajili ya Majizo. Ule nilikuwa natoa elimu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi mwenyewe nimeshangaa sana na washangaa mno. Yaani mimi nimeamini tukiamini kuabudishwa kitu ni sekunde tu. YouTube ndio kwamba YouTube ndo awe jaji wa mziki wetu. Sasa hata kama ni utopolo ukitrend tu tayari imeshakuwa mziki mzuri kweli. Huyu hapa akasema kwamba tatizo shule jamani. Kwa sababu kwamba alafu Diamond sijui kwa nini kajibu huu ujumbe. Kwa tunaocheza na YouTube ni aibu sana alichofanya. Trendi ndio msanii mzuri. Ajifunze kwa Zuchu, ana trendi mtaani hajulikani. Wasio mtandaoni hawasikilizi miziki yake. Bora tukae kimya tu huko, kwamba huko wavute hela ila sio jaji wa mziki. Anasema mziki mzuri upo mtaani bwana. So huyu hapa anasema Zuchu ana trend YouTube.
Mkutano. Lakini mtaani hawamjui. Ni kweli?
Sijui.
Kwamba Zuchu mtaani akisema ashuke hapa, Zuchu ndo nani huyu? Ndo yule wasu uka
Yaani bado unavutia picha kwamba Zuchu ashuke hapa.
si ndo yani kwamba ashuke afu aseme kwamba si Zuchu, watu hawaendi. Pamoto hapo ndugu yangu.
Eh?
Kwa sidhani, kwa sababu unajua Kuna wa TV watu wanaangalia, wanamuona kwenye TV, watu wanamuona hata kama hajawahi kwenda sehemu kupiga show. Lakini
Unajua sasa hivi Tanzania watumiaji wa YouTube wengi
ni wengi sana. Yani ni wengi mitandao, yani watu ni wengi sana kuliko sijui hata watu ambao wa kawaida. Wale ambao wana simu ndogo ndogo, nahisi ni wachache sasa hivi.
Kweli nakubali, nakubali.
Watu YouTube nini sasa hivi ndio wanahisi karibia wengi. Umeona, kwa sababu unajikuta mpo karibia hata 10, wafu watu 8 wanatumia simu kubwa. Na wawili tu ndio wana simu ndogo. Kwa maana yake wale wote sasa zidisha sasa mara idadi ya dunia ya Tanzania. Kwa ni wengi sana kwamba Zuchu wasimjue kwamba Zuchu si ni nani mtaani hatumfahamu, lakini YouTube ndo anajulikana. Sidhani kama hicho kitu kipo. Zuchu anajulikana bana.
Zuchu anajulikana bwana.
Akishuka ashuke kabisa kwamba eti Zuchu atakuwa na show. Zuchu asema ni nani huyu Zuchu? Kweli itakuwa hivyo. Kwa maana yake kweli kutokujulikana mtaani, watu waanza kuulizana ni nani huyu Zuchu, ndo wa wapi? So wajua zile kwamba ni msanii gani huyu, wa nchi gani? Lakini Zuchu kweli leo hii Zuchu labda
Huyu hapa anasema kwamba unataka wewe ujajiwe na nani? Kwa hapa Bongo kigezo chochote utakachotumia nje ya YouTube kitakuwa dhaifu. Hizo top 20 zinazopigwa kwa upendeleo redioni, anasema redio zina wasanii wao bwana. Ngoma kali utaona YouTube na utasikiliza mtaani kwenye harusi, kwenye mabajaji, kwenye bodaboda, kwenye nini na kila kitu. Majizo kwamba Majizo anatamani enzi za redio. Anasema kunyenyekewa kwamba enzi za redio kunyenyekewa nazo zishapitwa na wakati. Ni afadhali YouTube ikawa jaji kuliko redio zilizojaa fitina na upendeleo na majungu.
Watu wanaandika. Diamond kafufua kitu fulani ambacho kimeleta mjadala kwamba zile top 20 za redio, unajua kuna zile labda 10 za wiki, mara si nini za wiki.
Wanasema zina upendeleo zile.
Zinakuwa sometimes zinakuwa na upendeleo.
Kweli?
Kwa sababu nilikuwa nasikilizaga Clouds, walikuwa na zile wanapiga top 20. Kwa hiyo watu walikuwa wanalalamika. Sasa mbona sasa nyimbo, kuna nyimbo ambazo zimetoka ni kali lakini hamzipigi ambazo za Wasafi sasa.
Okay.
Sasa mtatuambiaje, mtatuaminishaje kama hizi ndio kali wakati unajua kuna zingine ambazo zina sifa ya kuingia ambazo nyinyi hamzipigi? Umeona?
Hivi zile saga zinapigwa kula na wananchi hawaga ni mikwala.
Si ndio wananchi itakuwa wachague. Kwa mchague ngoma ambayo itakuwa ingie, unaweza kuwapigia kwanza ngoma.
Wanachaguaga kweli au ni mikwala?
Si ndio hapo wanaweza kachagua wananchi alafu huyo anayezipiga anasema hii hapo imepata kula nyingi sana hii inawekwa ambayo hata haina kula zile ambazo zinazotakiwa. Waweza kuwa wanazosema hiyo kwamba ndio nyingi.
Kwa ni bora mtu ajaje kupitia YouTube.
Bora Ya kweli kwamba hii ngoma Ana kila mtu ana, mimi naona hapa hivi views wameanza masaa mawili hapo na views 2000 ya fresh.
ambako ni ana kwa ana.
Hapo naona wote ngoma hii itakuwa ni nzuri.
Wewe unashabikia kipi? Turudi kwenye redio au YouTube?
Kwenye redio, unajua kwenye redio bana ingekuwa ni nzuri zaidi kama redio zote. Kwa sababu unaweza kukuta labda nani Radio Free Africa labda ina top 20, ina 10 zake au 20 bora. Alafu kenda EFM na yenyewe ina 20 zao bora. Alafu kenda yani sasa hapa wapi na wapi sasa? Si bora hata YouTube ambao unajua kwamba hapa ni ngoma kweli YouTube imetrend ipo namba 1, unajua hii hapa ngoma ni kali. Lakini ukienda labda Radio 1 wana 10 zao bora na wenyewe. Sasa unaikuta yani wana hapa labda huku Clouds namba 1 labda ni Mbosso. Alafu huku Mbosso anaikuwa hata namba 8. Sasa wapi na wapi utajuaje kama ni bora sasa?
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.